Online TV.
Hapa tulipo tuna mradi mkubwa ambao umegharimu zaidi ya milioni 500, ambapo shule hii ilikuwa imejengwa maalum kwa ajili ya kupokea bweni kwa wanawake, lakini Mheshimiwa Rais akasema hapana, tupeleke mabweni mawili kwa watoto wa kike na watoto wa kiume, lakini pia tupeleke bwalo. Ujenzi umekamilika, tuko katika hatua za mwisho kabisa za kumalizia bwalo. Nimekagua na kujiridhisha mabweni yote yana ubora na fedha zilizoletwa zimeendana pia na thamani ya fedha na ujengo na ubora wa majengo. Tuzungumzie maeneo mengine. Lakini jambo lililonifurahisha kwenye mradi huu wa shule, na nimpongeze sana afisa elimu wa sekondari pamoja na mkuu wa shule na kamati ya ujenzi na kamati mbalimbali zilizohusika kwa kuja kulielewa vizuri ile dhamira ya Mheshimiwa Rais kutuondoa kwenye matumizi ya mkaa kutupeleka kwenye nishati mbadala. Nimeona pale mifumo iliyofungwa katika bweni letu, katika mabwalo yetu ni mifumo ya matumizi ya nishati ya gesi. Na niombe sasa na nitoe maelekezo kwa shule zote na maeneo yote ambayo yanatoa huduma za chakula kuanza kubadilisha fikra na mitizamo yao kutoka kwenye nishati ya mkaa kwenda kwenye nishati ya gesi ambayo ndio nishati mbadala. Kwa hiyo kaimu mkurugenzi, nikuelekeze hili mlolifanya hapa katika shule hii ya sekondari hapa yafanyike kwenye mashule yote ambayo yana huduma za bweni.
Kutokana na miradi ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amekuja kuikagua, kwetu sisi kama Chama cha Mapinduzi imekuwa ni faraja kubwa, kwa sababu imekuja kusikiliza kilio cha wananchi ambao ndio ambao tunawaongoza katika maeneo yetu. Na miradi hii itaenda kama mfano wa daraja la Matosa lile ambapo watoto wengi walikuwa kipindi cha shule hawawezi kwenda shule. Ina maana watoto wengi walikuwa kipindi cha shule mvua zikinyesha huwa wanabaki majumbani. Kwa hiyo daraja lile limeenda kufungua njia ambapo wanafunzi wataweza kusoma kwa muda wote. Ina maana kipindi cha mvua na kipindi cha jua. Kwa hiyo hilo nalo tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa kuona kuna umuhimu wa kushusha pesa nyingi kwenye kata yetu ya Goba, mfano wa hizi mabwalo ya wanafunzi, hosteli, nini, mabweni haya ya wanafunzi wa kike na wa kiume na jengo la walimu hili.
Shukuru miradi tulioipata, kama alivyotangulia kusema katibu wangu, imetusaidia jinsi gani watoto hawatopata tena shida, watasoma karibu, na sisi kama wazazi tumefurahi kwa kweli. Yaani hata furaha yenyewe tunashindwa hata jinsi gani ya kujieleza. Tunamshukuru sana Mama Samia.
KM Online TV.